Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha mwanamke na uzao wake. Hii ni Gombo Maranatha. Bwana Yesu anarudi. Tuombe. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, mshauri wa kweli, kiongozi. Nahitaji msaada wako, nahitaji neema yako kwa ajili yangu na kwa yule ambaye anaenda kutazama kipindi hiki, ili kikafae kwa jina la Yesu na kwa damu Yesu. Amen. Ndugu mpendwa mtazamaji wangu, wakati mwingine tena nikukaribishe, na ukiweza mpigie simu ndugu, jamaa, rafiki na hasa mwanamke ambaye tuko katika kipindi hiki cha kujengana mwanamke na uzao wake. Tunaona kwamba kwa nini Biblia ikasema kwamba Mithali 14:1 mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake mwenyewe na kila mwanamke aliye na hekima anaijenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini akatumika mwanamke wa kujenga nyumba? Kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Umewahi kujiuliza kwa nini akaambiwa mwanamke ndiye anayejenga? Kwa nini mwanamke na sio mwanamume? Tunajua kwamba mwenye nguvu ni mwanamume, na hata nyumba zote tunajua kwamba mwenye nyumba ni mwanamume katika hali yetu ya kawaida, hasa wa Afrika. Lakini tunaona kwamba Biblia inasema kwamba mwanamke ndiye anayejenga nyumba tena kwa mikono yake. Umewahi kujiuliza kwa nini Biblia ikasema kwamba mwanamke anajenga? Kwamba Biblia haijawahi kukosea. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu. Neno ni kali kuliko upanga. Neno lake waga halirudi bure, linafanya mapenzi yake na linafanikiwa katika hayo. Neno lake ni hai. Kwa hiyo hili neno ni hai, ni hakika, ni amini. Kuna nguvu kubwa sana ndani ya kila mwanamke. Ukweli kwamba kuna nguvu na kuna uwezo wa ajabu sana kwa kila mwanamke Mungu ameweka. Kuna uwezo wa ajabu sana ambao uwezo huo unaweza ukajenga na uwezo huo una uwezo wa kubomoa. Na katika uwezo huo pia tunaona ulianzia hata kwenye bustani ya Edeni. Adamu alikaa peke yake muda mrefu sana, hakuna kilichoharibika. Lakini shetani alijua hiyo uwezo alionao mwanamke, na haikuwa rahisi sana Adamu. Kama tunavyosoma tu mara moja kwamba alipewa tunda akala, ilitumika nguvu ya ziada ambayo mwanamke anayo, na Adamu akachukua tunda akala. Kwa hiyo kuna uwezo wa ajabu wa kujenga. Lakini tunaona kwamba kwa nini akaambiwa kwamba mwanamke aliye mpumbavu ana uwezo wa kubomoa, na mwanamke mpumbavu ni yupi ambaye anayeweza kubomoa nyumba hiyo kwa mikono yake mwenyewe? Mungu anazungumzia upumbavu huo huko kwenye kutokumcha Mungu. Kutokumcha Mungu, kwa sababu kama huwezi kumcha Mungu huwezi kupata hekima, huwezi kupata ufahamu, huwezi kupata maarifa. Mwanamke mpumbavu ni yeyote asiyetaka kumcha Bwana. Mwanamke mpumbavu ni yeyote anayedharau hekima ambayo ni Kristo. Ni yeyote ambaye anadharau hekima, ni yeyote anayedharau vitu vile vinavyotoka kwa Bwana, maarifa yanayotoka kwa Bwana, huyo ni mpumbavu. Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 7 mstari wa 22 hadi 32 anazungumzia kufanikiwa kwa mpumbavu kutamuua mwenyewe, kwa sababu hakika kufanikiwa kwake kutaishia kumfanya aangamie. Lazima kutamuua, lazima kutamfanya aangamie, kwa sababu yeye akipata pesa anajua kwamba ni kujidai, ni kujirusha, ni kuwaonyesha watu, ni kufanya hivi, ni kufanya hivi, ni kujenga. Hata kuna mtu mwingine kwenye bustani tunaona kuna hadithi hiyo, alipoona kwamba tayari ameshapata mazao, kashavuna, kashajaza ghala, akasema sasa ngoja nikae nilale nistarehe. Mungu akamwambia mpumbavu, sasa usiku wa leo unakufa. Kwa hiyo mpumbavu ni yule ambaye hajui ni nini mapenzi ya Mungu katika yale ambayo amempa au yale yanayoendelea kwenye maisha yake. Lakini wewe ambaye una Kristo, hiyo ni hekima, kwa sababu Kristo ni hekima, na kama una hekima basi unaitwa mwenye kutengeneza. Kwenye Isaya sura ile ya 58 mstari ule wa 12, Biblia inazungumza kwamba utaitwa mwenye kutengeneza, utainua misingi ya vizazi vingi, na utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Haleluya! Ni mwenye kutengeneza, ni mwenye kurejeza, ni mwenye kufanya upya. Haijalishi mahali hapo palikuwa hapafai au hicho kitu kilikuwa hakifai. Ndani ya mwanamke kuna nguvu ya kuweza kujenga, ya kuweza kurekebisha, ya kuweza kutengeneza, ya kuweza kufanya kitu kikawa upya. Ndio maana Mungu anasema mwanamke mwenye hekima ana uwezo wa kujenga nyumba yake, ataijenga. Haleluya! Kwa hiyo wewe ambaye mwenye hekima, hata sasa najua kwamba una nafasi ya kuweza kutengeneza kadiri tutakavyoendelea kupeana maarifa na ufahamu katika haya ambayo Roho Mtakatifu anatupa. Tunaona pia kuna mtu anaitwa Rutu kwenye kitabu cha Rutu sura ile ya 4 mstari ule wa 11 hadi wa 12. Tunaona kwamba wakati anabarikiwa na kuombewa, Aliombewa maneno haya: Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Unajua kwamba Israeli leo ni taifa, lakini watu ambao walitumika, wanawake waliotumika kuijenga ile nyumba ambayo leo linaitwa hilo taifa, walikuwa ni watoto wa mtu mmoja anaitwa Laban, Lea na Raheli ambao ni mabinti wa huyu Laban. Na tunajua kwamba waliolewa wote pamoja na mwanamume mmoja Yakobo. Na hawa ndio tunaona kwamba walifanya wao na wajakazi wao wakatengeneza leo taifa ambalo kila mtu duniani analijua, kila mtu ambaye ameokoka anajiita kwa hilo jina la Israeli. Taifa teule, taifa ambalo Mungu analiheshimu, taifa ambalo Mungu anajivunia toka mwanzo na hata leo. Kwa hiyo tunaona kwamba hili taifa lilijengwa na watu hao wawili, Raheli na Lea. Na huyu mwanamke aliombewa kwa maombi hayo kwamba uzao wa tumbo lake ufanywe kama hao ambao walitengeneza leo hili taifa kuu, taifa teule, taifa la Israeli. Na mimi na wewe pia leo tuna nafasi ya kufanya matumbo yetu, hao wanaotoka kwenye matumbo yetu na hao waliokwisha kutoka basi wakawa watakatifu. Maana kwenye Luka 11:27 Bwana aliambiwa hivyo pia. Mwanamke mmoja alimwambia Kristo, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Katika hao uliowazaa, katika hao ambao wamenyonya kwenye matiti yako, tafuta kuwa wewe ni mwenye heri kwa sababu ya wale uliowazaa, kwa sababu ya wale ambao wamenyonya matiti yako mwanamke. Haleluya! Kwamba wanaitwa heri, na katika kuitwa kwao heri, huo uheri unarudi kwako, uheri unarudi kwenye lile tumbo, uheri unarudi kwenye yale matiti ambayo yalitumika huyo mtu kunyonya, huyo mtoto kunyonya, huyo ambaye amebarikiwa. Kwa hiyo na kwenye Zaburi ya 45 tutasoma pia Zaburi ya 45 mstari wa 16 na ule wa 17, tukiangalia jinsi gani ambavyo Mungu anaagiza kwa kila mwanamke baada ya kwamba umejua kwamba sasa hivi naingia kwenye agano la ndoa na mimi kuitwa mama, na kwamba watoto wangu Mungu anategemea nini, Mungu anataka nini baada ya kwamba nimeingia sasa na kujulikana kama mama au mke wa familia fulani. Mungu anazungumzia kwenye Zaburi ya 45 mstari wa 16 na 17. Badala ya baba zako watakuwapo watoto wako, utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote. Kwa hiyo kumbe ni mwanamke. Haleluya. Utasoma kuanzia mstari wa 10 jinsi huyu binti anavyoandaliwa na kuambiwa kwamba sasa mume wako ndiye atakayekuwa mfalme na wewe utapelekwa, wanawali wenzio watakusindikiza. Inamaanisha ni mfumo ule wa harusi. Haleluya. Ingawa sasa hivi harusi watu wengi wanatamani, wasichana wengi. Nilikuwa najaribu kufikiria na kutafakari sana, unajua. Nilikuwa najaribu kutafakari sana wasichana wa sasa hivi. Kipindi mimi nakuwa, najua, nakumbuka nilikuwa naziona harusi nikiwa mdogo, nilikuwa naziona harusi. Siku ya send off au hata harusi yenyewe, huwaga yule bibi harusi kwanza anaogopa sana. Yule bibi harusi huwaga anatetemeka sana. Yule bibi harusi wakati mwingine huwaga analia, analia machozi. Maana hajui yale majukumu kule anaweza kuyafanikishaje. Yale majukumu kule anaenda kufanyaje. Bibi harusi na wakati mwingine na mamake huwaga wanalia mpaka tena wanabembelezwa. Kwa hiyo ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi maharusi, kwanza kabla ya harusi, mabinti ndio wanaipambania kutafuta ndoa. Mabinti wanapambania wakati mwingine hata kuwapalamia wanaume. Mabinti yani wakati mwingine mabinti unaweza tena ukasema kwamba bora ulinde mtoto wa kiume kuliko wa kike. Wakati mwingine tena unaona kwamba watoto wa kiume wana star kuliko watoto wa kike. Zewe unavohaa na kutamani kuingia kwenye ndoa bila kujua kwamba nini kusudi la ile ndoa na Mungu anatazama na anategemea nini kwao. Lakini tunaona kwamba mfano ukisoma hapa kwenye Zaburi ya 45 mstari kuanzia wa 10, Biblia inasema, sikia binti, utege sikio lako, wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Naye mfalme, ina maana ndio mume wako, atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Binti mfalme yuko ndani na ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi ya dhahabu. Ina maana lile shela na ule uzuri anaokuwa amepambwa. Haleluya. Akiwa katika mapambo hayo, neno linasema kwamba atapelekwa kwa mfalme. Ina maana yule bwana harusi, bibi harusi atapelekwa kule na mavazi yaliyofumwa kwa uzuri, wanawali wenzake wanaomfuata watapelekwa kwake.
Watapelekwa kwa furaha na shangwe na kuingia katika nyumba ya mfalme ambaye ndio mume wake. Haya ni mambo ya harusi, yameanzia kwenye ulimwengu wa roho, ni ya Mungu mwenyewe. Na kusudi lake nini? Anasema badala ya baba zako watakuwa kwa watoto wako, utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote, nchi zote utawafanya. Wewe mwanamke ndiye utakayewafanya watoto wawe wakuu. Tunazungumzia kwa habari ya mwanamke mwenye hekima kuijenga nyumba. Tunaangalia anaijengaje. Anazungumzia kwamba kwanza msujudie mume wako, ni mfalme. Lakini unaweza kuona kwamba sasa hivi wale mabibi harusi au wale wazee wa zamani walikuwa wanasujudia waume zao, wakienda wanasujudia, wanawainamia, wanatetemeka. Lakini sasa hivi je, iko hiyo kweli? We na mimi tunalo majibu hayo. Lakini anazungumzia kwamba utawafanya watoto wako kuwa wakuu. Nazungumzia kwa habari ya uzao wa mwanamke, mama na uzao wake. Katika kujenga, ina maana katika kujenga huko kuko pia katika hali ya kuhakikisha mtoto uliomzaa unamtakasa na anakaa katika kusudi na mpango wa Mungu. Anasema utawafanya kuwa wakuu katika nchi zote. Hajaambiwa mwanamume, amesema mwanamke, badala ya baba zako. Lakini kuna wengine akiingia kwenye ndoa utasikia mama yangu, mama yangu, baba yangu, kwetu. Anasema sahau kwenu, badala ya baba zako atakuwako watoto wako. Mwanamke utawafanya kuwa wakuu. Na anasema hivi, jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote, kwa hiyo mataifa watakushukuru milele na milele. Sasa basi, katika namna moja au nyingine, mabinti wa sasa hivi, harusi nyingi za sasa hivi zinakaa, zinaufanya hizo ndoa, zinajenga kweli, zinajenga hiyo nyumba na kuwa katika misingi hiyo ambayo Mungu ameikusudia. Zina malengo hayo ya kumfanya watoto wawe wakuu, kwa sababu kama unalenga kumfanya mtoto wako awe mkuu, kwenye hiyo ndoa utaiheshimu, na kwenye hiyo ndoa utatulia, na kwenye hiyo ndoa utajireshape kuhakikisha kwamba nimekuja hapa kwa lengo moja, kuijenga nyumba, na mikono yangu hii ndio itakayotumika kuijenga hii nyumba. Na hii nyumba ni pamoja na kuwafanya watoto wangu ninaowazaa ambao Bwana amenipa wawe wakuu. Ukiwa na kusudi hilo, ukiwa na mtazamo huo, ni rahisi kupata hiyo ndoa. Lakini pia kingine cha pili, ni rahisi kutulia na kuiheshimu hiyo ndoa, kwa sababu lengo lako na kusudi lako kuhakikisha kwamba huyo mume wako unamsujudia na watoto wako wanafanyika kuwa wakuu. Watoto hawatafanyika kuwa wakuu kama hawajajengwa kwenye misingi ya heshima na nidhamu ya baba na mama, katika upendo wa baba na mama. Na hiyo yote anayeweza kujenga hiyo nidhamu yote ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mwanamke, tuko pamoja. Anasema kwamba wanawale wenzao watakupeleka. Lakini unaweza ukaona sasa hivi ndoa ni nyingi zinafungwa kila siku. Wanawake wanachakalika au mabinti wanachakalika siku na mchana, wao wakitamani ndoa. Lakini hizo ndoa hawakai kabisa kwenye hizo ndoa, kwa sababu hajajua jinsi ya kuijenga, hawajapata maarifa jinsi ya kuijenga, na hawako tayari pia kujenga, na hawako tayari kujenga, na kwa sababu hawako tayari kujenga hawajengi. Nataka tuamue leo na kuingia kwenye mfumo wa kujua kwamba Mungu anachotafuta mwanamke, na kama utajua huo msingi, ni rahisi pia we binti hautasumbuka kutafuta ndoa, kwa sababu ndoa yako iko tayari. Toka mwanzo Mungu alishaumba mtu mume mke, yani mtu mbele za Mungu ni me na ke. Ndani ya kila ubavu wa mwanamume kuna mke wake hapo, na wewe ni ubavu wa mtu fulani mahali fulani, na wewe huo ubavu utatakiwa kuijenga hiyo nyumba ambayo Mungu anakuwa ameshakuandalia au alikuwa ameshakutoa. Kwa hiyo hamnaga ugumu kwenye mambo ya ndoa. Mimi nasema kabisa kwamba hamnaga ugumu kwa namna ambayo Mungu alishaumba toka mwanzo kwa habari ya ndoa. Ugumu huo Mungu inabidi aulete kwa sababu hawako tayari. Mwanamke hauko tayari kujenga hiyo nyumba, hauko tayari kuijenga, lakini pia hauko tayari kuwafanya hao watoto wanaozaliwa hapo wakakaa katika huo mfumo. Kwa hiyo Mungu hayuko tayari pia apitishe hapo watoto ambao shetani pia ataishia kuwararua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba kwa neema ya Kristo, wakati huu tunapoendelea kuangalia pia kwenye Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili ile mstari wa mwisho pale, baada ya kwamba Mungu anazungumzia kwamba mwanamke lazima pia ujifunike, na kwa sababu ulidanganywa, mwanamume hakudanganywa. Lakini anasema huyu mwanamke simpi ruhusa kufundisha, lakini mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake. Kitu kingine pia, unapotakasa uzao wao na kuwa katika njia ya Kristo, ndiyo njia pia ya kuokolewa kwa mwanamke. Mungu yuko tayari kukuona wewe umeleta watoto au ameleta watoto kwenye tumbo lako, wakanyonya kwenye matiti yako, alafu wakaishia kuwa mali ya shetani, alafu ya kunyakue kwenda mbinguni. Wakati unapojua kwamba unyakuo uko karibu, tafakari hili mwanamke kwamba ni wajibu wako kuhakikisha kwamba watoto wako wanatakaswa, uzao wa tumbo lako unaokolewa. Anasema mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani, yani kumwamini Kristo, upendo, kuendelea kumpenda Kristo, utakaso na moyo wa kiasi. Acha tamaa ya kuruka huku na huku, acha tamaa ya kutamani hivi na hivi na hivi ambavyo shetani kila siku anaendelea kuvimwaga kwa ajili tu mwanamke uendelee kuhadaika huko na kupoteza nafasi yako na njia yako na kweli yako. Achana na hiyo, lakini embu kuwa katika kiasi, katika utulivu ili kuweza kuokolewa. Katika hiyo una uwezo wa kupata nafasi ya kujenga, kupata hekima ya kujenga nyumba yako, ikiwemo kutakasa uzao wa tumbo lako. Tutaenda kuomba kwa neno hilo na Roho Mtakatifu atusaidie. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza wa kujenga. Imeandikwa katika Zaburi 127, Bwana usipoijenga nyumba, wajenga wafanyakazi bure. Ninasogea pamoja na mtazamaji wangu, mwanamke yote popote pale alipo, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo nikileta nyumba yangu mwenyewe na nyumba ya kila mtazamaji kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, katika Yesu Kristo uliye jiwe kuu la msingi, jiwe la pembeni, msingi ulio imara. Yesu Kristo, ninasogeza nyumba ya kila mmoja, nyumba ya kila mmoja, nyumba ya kila mmoja, zaidi naleta tumbo la kila mmoja, uzao wa tumbo wa kila mmoja, ili kutakasa, ili kufungua, ili kuokoa, ili kukomboa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo ikanene utakaso, damu ya mwana kondoo ikazingire, damu ya mwana kondoo ikazunguke, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikawe moto wa kumkomboa na kutakasa kwa jina la Yesu, na kuponya tumbo la kila mwanamke, kuponya huo uzao uliotoka kwenye hilo tumbo na hao wanaozaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wana matumbo tayari ni wajawazito. Mungu Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo namimina kwenye hilo tumbo, damu ya Yesu Kristo ikawe moto wa kuharibu agano la kwanza lenye mauti, la kuzimu, la uovu, la uharibifu ndani ya hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitakasa nafsi ya mtoto aliyoko tumboni, ninatakasa kusudi la kuzaliwa kwake, ninatakasa hatima yake, ninatakasa mpango wa Mungu kwa huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, ninajua sawa na neno lako Ayubu 42:2 ya kuwa wewe waweza mambo yote, na makusudi yako kwa mwanamke, makusudi yako kwenye uzao wa kila mwanamke, kila mtoto alotoka kwa mwanamke huyu, kusudi la kuzaliwa kwake, kusudi la kuja kwake duniani, tangu siku ile alipoingia kwenye hilo tumbo Yesu Kristo, hilo kusudi hakuna anayeweza kuzuia. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, miungu madhabahu zote ninazivunja na kuziangusha kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa nyundo ya Bwana. Yeremia 23:29, ninavunja, ninaponda, ninazipasua na kuziangusha zote. Nasimika ufalme wako kwenye roho, kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye nyumba ya mwanamke huyo, katika Yesu Kristo uliye msingi imara, na hiyo nyumba ikathibitike katika Yesu Kristo. Nuru yako ikatawale, uzima ukatawale, amani ikatawale, furaha ikatawale, nguvu, baraka, ustawi, kufanikiwa, kuinuliwa, kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, amen.